Hii ndo sehemu ya saloon ambao watu watakuwa wanapaka makeup, wanabondiwa mawigi, wanasukwa nywele zetu za darling, wanaekwa kucha, wanafanyiwa kila kitu hapa, wanasuguliwa miguu, kila kitu kinafanyika hapa kwa masherehe wetu. Tuendelee. Hii ndio ofisi ambayo mtanikuta hapa, na kama mtanikuta mimi mtamkuta general manager. Na hii ndio logo yetu ambayo ametengeneza Fabiola, kaishona kabisa, sio ya PDF, ya kushona. Karibuni. Hii ndio boardroom ambayo tutakuwa tunafanyia vikao mbalimbali vya muziki, vya nje ya muziki, vya biashara ya Nandy Bridal. Kama unavyoona art hizi, wanapenda vitu ambavyo viko halisia. Kama mnavyoona bi harusi kashonewa kabisa gauni, kaikiwa kope, kila kitu. Ukiona kule zile art, ndio vitu ambavyo vitapatikana pia hapa. Tunaweka vitu kwa uhalisia. Una swali? Unaweza kuuliza swali.
Okay, sawa. Umeniambia pia vikao vya muziki vinafanyika online, lakini sijaona art yoyote ambayo ina present music, labda icon ya music inakaa na mambo ya fashion, mambo ya
Yeah. Haizuii kwa sababu mimi hapo mwanzo washa tatu hapo mshida. Yeah. Haizuii chochote kwa sababu hapo mwanzo najua watu wengi walikuwa wanajua sina ofisi maalum. Vikao vyangu tulikuwa tunafanya sehemu tofauti tofauti au labda maofisini mwa watu. Lakini nilivyojikita kwenye biashara kama hivi, hii boardroom nimeiweka kwa sababu ya Nandy. Kizungumzia Nandy namaanisha biashara zake na mziki wake. Kwa sababu hata kama mtu akija hapa akiongelea mambo ya mziki, doesn't mean mpaka tuchanganye vitu tuweke vitu vya muziki, hapana. Kwa sababu hii ndio ofisi ya Nandy, kwa hiyo Nandy anapatikana hapa. Kwa chochote kile watu watakuja hapa.
Okay. Ofisi unataja vitu vingi, vipi kuhusiana na price pia? Maanake ofisi ina hadhi kubwa sana, watu wanaweza kuwa wanawaza, mashabiki zako wanafahamu wengine kupata 10,000 wanaichanga sana kwa kuhusiana na price.
Investment imefanyika, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni investment kubwa lakini ambayo imechukua muda mrefu. Kama mimi najua ni mwanamuziki, nafanya show na familia na vitu vingi na ambavyo navifanya. Kwa hiyo na save huku, naweka huku, na save huku, kwa sababu nisema pale kwenye speech hii na kama mwaka sasa. Ni kitu ambacho nimekifanya mdogo mdogo, sikuwa na haraka, lakini nilikuwa najua lengo langu litatimia na ndoto yangu itatimia. Investment imefanyika kubwa na tumeifanya kubwa kwa sababu tutafanya kazi kwa nguvu zote, na hii ni moja ya ndoto yangu.
Milioni kama ngapi hivi?
Tuendelee huko. Hii ni fitting room. Watu wote ambao watakuwa wametengenezwa nguo, tumewatengenezea nguo au wameshafanya makeup chini, wanataka kubadilisha nguo waende kwenye shughuli zao, watakuwa wanaweka nguo zao hapo. Ukiangalia pale imeandikwa Nandy Bridal Fitting Room. Kwa watu wote watakuwa wanafanya fitting hapa, wakijiona kabisa kwenye kioo wanafanya fitting zao, tena wanaenda kwenye shughuli zao. Hii ndio sehemu ya magauni, ni kama showroom. Kutoka kuna magauni ya second dress, kuna magauni ya harusi, kuna magauni ya kitchen party na vitu vyote, na mengine atakuwa yanashona, tuna design each and every day tunaleta huko kwenye showroom. So wateja wetu wakiwa wanakuja, utapata nafasi ya kupanda huku juu kuangalia nguo ya haraka, au bibi harusi labda umeelewa, nguo ambayo anapenda ashonewe au labda anapenda anunue. Kwa humu ndani ndo tutakuwa tunaweka kila kitu.
Wanaweza wakodi pia.
Hapana, kuhusu kukodi bado hatujafikiria hilo swala, lakini kwa sababu tunawapenda wateja wetu tutasikiza maoni ya wateja jinsi tunavyoendelea na kazi, then hamna kitu kinashindikana.
Okay. Kwa hiyo Nandy Bridal ndio ambao watatengeneza pia gauni lako la harusi pia.
Of course.
Baadaye nini?
Of course. Kwa na huku pia. Huku ukiangalia ndo zimejikita sana second dresses. Ukiangalia second dresses kama hizo huku.
Hapo si subiri kioo.
Yeah. So huku pia ndo ziko second dresses zitakuwa humu. Tutashona nguo za bride, za maids, suti. Ni najua wengi hamjaona suti, lakini tunashona hadi suti. Yeah, tunashona hadi suti. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana hapa.
Okay, umesema kila kitu lakini like kama naona kama focus na masuala ya events na nini, kuna watu pia wanataka kuona baadhi ya nguo nyingine nyingine, ziko nyingi by the way.
Kwa sababu huwezi ukasema kama mfanyabiashara, huwezi kusema umeita Nandy Bridal, huwezi kusema Nandy nguo za graduation girls, huwezi, una focus na kitu kimoja, lakini katika hiyo Nandy Bridal inakuwa na matawi mengi. Mtu hapa akija kushona sio mwenye harusi tu, kuna mtu kaalikwa kwenye harusi, kuna mtu amealikwa kwenye graduation, kuna mtu kaalikwa kwenye birthday, na mwenye birthday pia anakuja anashona au ananunua. Kwa hiyo tunakita Kwenye sekta zote, lakini wakubwa wakubwa kabisa ambao tunawalenga na kuwa aim ni watu wa maharusi, kwa sababu sisi ni wedding planners. Ukija hapa tukikaa pale kwenye kikao, ukiwa umeshapata appointment, tunachukua harusi yako na tunai own kuhakikisha tunatoa kitu kizuri, kuanzia wewe na mumeo na wazazi na maids, kuanzia catering ukipenda, ukiriziwa na nilio yetu, kuanzia kukodisha magari, tunakodisha magari, kuanzia kurembwa, kuanzia kupamba, kuanzia chakula, kila kitu hapa kinapatikana. Kwa hiyo tukikupa ule mlolongo mzima wa budget and everything na jinsi ambavyo tutakufanyia kwa vile ambavyo wewe unataka, tunamaliza kazi.
Okay, kuna la mwisho, la mwisho. Okay, la mwisho.
Aya, sawa kaka.
La mwisho.
Aya, ulizeni swali la mwisho, alafu mkishamaliza tushuke wote chini kwa ajili ya kulonji ile ya design.
Ah, okay, sawa, usijali. Okay, hamna shida. Ah, okay, hamna shida.
Okay.
Namalizia sasa mwisho.
Aya, sawa, tumalizie.
Ah, kuna hawa pia macelebs wana fame kubwa wanajiita let's say fulani stylist, yani King Villa Belle stylist.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa Nandy Bridal na zile nyingine stylist unaweza kuzitofautisha kidogo?
Stylist ni stylist, umeelewa? Na bridal ni bridal. Stylist ni anakustyle, lakini Nandy Bridal ndani yake ndo kwenye yale matawi pia stylist wapo. Umeelewa?
Kwa ni zaidi yao.
I don't, siwezi kusema hivyo, lakini kwenye Nandy Bridal ndani yake lazima kuwe na stylist. Unapokuja tuna discuss kuhusu swala lako la nguo wherever, hata kama utakuwa una nini, lazima stylist awepo, tujue color of the year, tuelewe theme, tujue kwa lazima stylist ambaye amesomea awepo ili tuweze kutoa kitu kizuri.
Asante. Sana.
Aya, sasa umesikia?
Sawa.
Kufanyia kumbukumbu ya picha na video, tutafanya coverage nzima. Kwa kifupi ni Nandy Bridal. Unachagua unataka nini, ukija tukabidhi harusi yako, tunaamini ni tendo linalotokea mara moja maishani, hivyo utahudumiwa na timu yenye weledi. Tayari tulianza kupokea order, shout out to marketing manager. Kiukweli tumepata order before hata tujafungua. Na weekend hii tunaanza kazi na tunawakaribisha. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anasisitiza kuwekeza katika viwanda. Bado African Print ipo. Nimenunua mashine 70 ambazo design za nguo zote zitafanyika hapa hapa Tanzania. Nandy Bridal inategemea kuajiri vijana wengi, lakini kwa sasa tuna vijana 60. Hivyo sio tu itasaidia vijana wenzangu, bali kukuza uchumi wa taifa letu lote. Wote tuna ndoto na kila mmoja anaweza kutimiza ndoto yake. Mimi hii Nandy Bridal ni moja ya ndoto yangu niliyoitimiza. Kabla mwaka haujaisha, pia kwa wale tunaofanya nao biashara ya nyama ya delivery, nitatoa mafriza 200 jijini Dar es Salaam ili kutoa fursa kuwafikia karibu wateja wangu kwa na waomba vijana wenzangu tuwe pamoja. Muziki ni njia ya kuzifikisha ndoto zangu za kibiashara. Ninatamani mimi Nandy niwe njia ya kutimiza ndoto za wengine kupitia biashara hizi. Kila mwaka nitakuwa nafungua fursa mbili kubwa za kibiashara. Kwa mara nyingine ninawakaribisha rasmi. Nandy Bridal ni nyumbani kwenu. Mara nyingi nitakuwa napatikana hapa kwa sababu ukiacha music mimi ni designer. Nina ofa kwa bridal wa kwanza, nirudie tena. Nina ofa kwa bridal wangu wa kwanza. Nitamvalisha na nitaperform kwenye harusi yake bure. Namna ya kushiriki ushinde nitaisema. Lakini wateja wa awali nitatoa punguzo la 30% na naomba niwashukuru wafuatao. Hawa ambao nitawashukuru nitakapokutaja, ninaomba utapita mbele ili niweze kupata picha ya kumbukumbu na wewe kwa siku ya leo. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa sababu haikuwa rahisi. Ni mwaka sasa tangia naipigania hii ndoto. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 ndio nilipo meet hili jengo na kuamua kuingia katika hii biashara kwa kipindi kirefu sana ambacho nilikuwa nimekiota. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo nimetimiza ni mwaka. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu.
Cha pili, nashukuru sana mashabiki zangu kwa kunipa moyo, kwa kunivumilia, kwa kuendelea kusikiliza kazi zangu, kwa sababu bila nguvu yao hata mimi nisingeweza kupata nguvu ya kuendelea kufanya vitu vingine. Cha tatu, napenda kuwashukuru familia yangu, baba na mama. Sijui kama mama yuko, kama mama yupo aje mbele. Napenda sana kumshukuru baba na mama.
Mama tafadhali tunaomba upite hapa mbele.
Yeah. Wamekuwa ni watu ambao wananipush sana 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 kufikia hili lengo. Sana. Cha nne, napenda kumshukuru dada yangu kipenzi Salma. Amekuwa pamoja na mimi, naomba upite mbele. Amekuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kwenye masuala yangu ya muziki mpaka ambapo naamua kuingia kwenye biashara. Amekuwa ni mtu ambaye ananitia moyo mno. Cha tano, napenda kumshukuru Ruge Mutahaba, rest in peace. Ni mtu ambaye kipindi hata naanza kuwa na haya mawazo tulikuwa ni watu ambao tunashirikiana kwa mawazo sana, na alikuwa anatamani hii siku itimie. Kwa hiyo naamini huko alipo atakuwa na furaha sana sana. Napenda kumshukuru Fabiola popote ulipo, naomba uje mbele. Tumegombana sana kwa ajili ya kutengeneza humo ndani, kwa ajili ili tuweze kupata kitu kizuri. Amefanya art nzuri sana, tukiingia humo ndani mtaona iko very different. Tumebishana, tumenuniana, tumeblokiana, lakini kazi imekuwa imeenda vizuri. Napenda kumshukuru Noeli. Noeli amekuwa yuko pamoja na mimi kunielekeza vitu vingi sana, kunikutanisha na watu mbalimbali kwa ajili ya kutimiza lengo langu na kunipa moyo kwamba inawezekana. Napenda kumshukuru Queen Nuru popote ulipo. Queen Nuru ni makeup artist wa miaka yote, alikuwa yuko pamoja na mimi, na hata nilipomwambia kuna kitu changu ninachofungua hakujali kwamba yeye katika part ya hiki kitu ninachokifanya na yeye anafanya, lakini alikuwa mstari wa mbele hadi kuniagizia vitu vyangu vya makeup. Nashukuru sana. Napenda sana kumshukuru Mama Wedding Solution, kwa wapi popote alipo. Yeah. Kiukweli nipende sana kumshukuru Mama Wedding Solution. Mara ya kwanza nampelekea idea yangu kwa ajili ya kunifundisha na kunielekeza biashara kwa undani zaidi. Alikuwa muwazi, aliweza kuniconnect na watu wa China, wa Uturuki kwa ajili ya mizigo, na aliweza kuwapigia simu kila itwayo leo kuhakikisha mizigo yangu inafika kwa wakati. Alikuwa akiwasili ofisini kwangu mara kwa mara kunielekeza cheka hivi, cheka hivi. Kiukweli ana roho ya pekee sana, nashukuru sana. Napenda kushukuru management yangu, Moko akiwa na watu wengine, kina Alei, kina Fanu, kina Shabani, ni watu ambao walikuwa bega kwa bega na mimi kwenye chochote, tunagombana, tunanuniana, lakini kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mtu wa mwisho, napenda sana kumshukuru mchumba wangu mpenzi Billnass kwa kunisukuma kuitimiza hii ndoto. Alikuwa hatulali, tunafikiria vitu vingi, tunafikiria ideas mbalimbali, na alikuwa akinitia moyo kwamba ipo siku nitaweza kufikia lengo. Nawashukuru Clouds Media, na soon kupitia